Naam, mtazamaji, kwengineko ni kwamba viongozi wa dini wamehimiza Waislamu kujitokeza katika mwezi huu wa Ramadhan na kuwasaidia wasiojiweza kwa lishe. Vilevile wametaka kiongozi wa upinzani Raila Odinga kusitisha maandamano na kuruhusu Waislamu kuendesha ibada za saumu kwa kuwa inaleta rabsha nchini. Upinzani umeandaa maandamano siku ya Jumatatu na Alhamisi.
Kwa wale ndugu zetu ambao kwamba wako na uwezo, wanajiweza, mitaa yetu hii ni mitaa ya kimaskini, watu hawajiwezi, watu hawana kazi, pia tuweze kuwasaidia futari. Watu wa huku ni maskini, hawana kazi, wanahitajia futari zenu. Kwa hivyo wale ambao kwamba wako na uwezo, Mwenyezi Mungu amewapatia nguvu ya uwezo wa mali, waweze kusaidia ndugu zetu ambao kwamba wanaishi katika kijiji hiki cha Kayaba, waweze kuwaletea futari kwa wingi, na ndugu zetu wale ambao kwamba wamepatikana na shida ukame sehemu za Isiolo na mbalimbali huko, waweze pia kuwafikiria kuwapelekea futari inshallah.
Tumemwomba sana Raila Amolo Odinga, Mheshimiwa Raila Amolo Odinga na grupu yake ya opposition wasitishe maandamano kwa kuweza kuheshimu mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa hivyo wasitishe maandamano kama wataka kuendelea, sababu ni haki yao, wafanye baada ya Ramadhani. Na vile vile nasaha yetu kwa Rais William Samoei Ruto, wakati wa campaign wewe ndio ulienda ukiambia watu kwa kuwa baada ya siku 100 unga utakuwa shilingi 100. Wewe ndio uliambia watu kwa kuwa gharama ya maisha itashuka. Sasa gharama ya maisha inapanda. Tunakuomba Rais William Samoei Ruto, shusha chakula. Waislamu wafunge bila kununua chakula ghali. Tende, ulisema tende ni duty free. Tunaenda kuchukua tende kule port, tunaambiwa tende hatuwezi chukua, sijui kuna code gani ya KRA. Tunaomba Rais, hakikisha kwa kuwa tende inaingia bila ushuru. Tende mwaka huu hakuna, kwa sababu tende ina ushuru mkubwa sana.
Naam, mtazamaji, na vyuo vikuu vya kibinafsi vimekosoa pendekezo la kuondoa